Mtoto mdogo wewe.
Kwamba energy ya kuhype.
Wewe mtoto mdogo.
Yes. Lakini ilitakiwa ni nilipuke kwa shangwe. Yes. Nimefurahi sana kukuona Kibe.
Nimefurahi pia kuwaona.
Na hii sasa
Nana kasema amefurahi kukuona. Wewe umefurahi kuwaona wakina nani?
Sasa si ndio naendelea na salamu. Nafurahi pia kumuona Nana J, Nana J Fine.
Wewe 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 wewe
baba.
Nafurahi pia kumuona Brown.
wewe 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 wewe.
Nafurahi kumuona Binas Lugono, MC Jongo.
Ah, kwetu sisi hujafurahi.
Nafurahi sana kumuona Eddie. Lakini pia wanangu wote. Wanangu wote pia the love is lily.
Umeuliziwa sana, wanao wamekuuliza sana Kibe. Kweli kabisa.
Yani wanangu ndio tunaanza sasa.
Umeona mambo hayo?
Leo ni Jumatatu na hii wiki ni heavyweight.
Leo Jumatatu. Hatari.
Kibe, na nilimwambia pia msikilizaji kwenye zile kukuulizia sana, nikamwambia umeenda kuandalia kitu kuhusiana na EFL. Kwa hiyo bila shaka sasa ujio huu kama unavyosema hii ni heavy week. Kwa hiyo
Yani hii ni heavy week. Yani ukiambiwa leo ni Jumatatu, hebu tuelewe.
bwana bwana.
Kwa sababu mzigo kwanza umefika.
Yeah.
Yep.
Yes.
Yani ukishaona mimi nimefika na mzigo pia.
Hatari.
Umefika.
Hiyo ni hatari.
Kuna jamaa akasema mbona tuoni hata picha? Sio kwa nauliza kwamba mbona hata picha tuoni za mzigo au hiyo mizigo haipo?
Hata picha hatuoni.
Bwana bwana.
Swali la msingi.
Kwamba mzigo umefika na quality ya kinyama.
Bwana.
Mzigo umefika na quality ya kinyama kabisa.
Kesho.
Naam.
Kesho watu watachukua mzigo wao.
Kesho hiyo. Kesho watu wanachukua mzigo wao. Ni mzigo gani huo?
Kesho. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu hii ni heavy week,
Yep.
Yes.
Jumatano hatua ya 8 bora ya michuano ya El Olama Football League itakuwa inaanza. Hatua ya 8 bora.
Jumatano hiyo. Naam.
Yaani wamecheza sana wanetu, mkasema mbona kimya sana. Tuambie hivi kwamba yale yote ambayo yalikuwa kimya ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu.
Yes, yes.
Na mashahidi wameona kwa sababu walikuwa wanapita pita pale uwanja wa Amani.
Kabisa.
Kwa hiyo kuanzia juma ngapi hiyo, Jumatano, Ikingula City kutoka Lagos pale Nigeria ndogo, wanetu kabisa, watakuwa wanacheza na Golden Ballers Golden Generation.
Jumatano, yes. Ndio. Yeah. Ama hakika.
Sijui unanielewa. Washikaji kila mtu alikuwa anamtaka sana mwenzie.
Iko wazi.
Hatimaye wanaenda kukutana.
Kukutana.
Yaani si ndio ile wanasema nani ile Sunje na Kapeto au nani Pwagu na Pwaguzi au Liwalo na Liwe.
Ndio. Pwagu na pwaguzi. Na liwe.
Alhamisi sasa.
Yes.
Wanangu haikuli mambo.
Wanetu wenyewe hapa kwenye vitamin.
Nao watakuwa na kazi Ijumaa wale.
Wale watakuwa ni siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Lakini hapa Alhamisi ni wanetu wa uhamiaji.
Uhamiaji.
Uhamiaji nao wana kazi na Itamba Rangers.
Yes.
Yaani ukiambia heavy wiki, afu ikienda Ijumaa ikuli mambo na Pamanova.
Naam.
Jumamosi Makambako inasimama.
Jumamosi
Jumamosi Makambako ni dabi ya Ubaruku Expendable.
inasimama. Yeye wewe
Wanacheza na Black Stars. Black Stars wameanzishwa mwaka 1994. Imagine, inawezekana nilikuwa sijazaliwa kabisa.
hapo zamani za kale.
Lakini timu ilikuwepo. Alafu Jumapili Makambako dabi.
Wewe
Uhamiaji na Golden Borders. Hivi mnaielewa hii wiki wanangu?
ndio
Ni noma heavy kweli kweli.
ya hatari, ya hatari.
Kwa hiyo wewe muandalie tu mtoto wako shilingi 500, mkubwa ni shilingi 1000.
Yes.
Mchaka mchaka ndo umeanza. Hii wanasema kwamba fear none. Yani hatumuogopi yoyote, tunawaheshimu.
Umeanza na wewe.
Ama hakika.
Hii ni El Olama Football League 2024. Hii ni kubwa sana.
Nitakuwa muongo sana kama sitatia neno kwenye mechi ya Jumatano.
Alright.
Nitakuwa muongo. Nitakuwa muongo. Na hata binafsi asingeweza nielewa. Golden Ballers na Ikingula City. Nisipotia neno.
Unataka kusemaje ndio kaa kimya. Taharibu mambo. Unataka kusemaje hadi wewe kwenye Ikingula?
Haya, parula nini sasa?
Ndio. Mimi na washirika wangu.
Ikingula.
Mimi na washirika wangu. Unajua?
Ile mechi imeshaisha ile.
Kumbe unajua. Siwezi kuzungumza zaidi, siwezi kuzungumza zaidi.
Kwamba mmefungwa lakini.
Kesho hapa washirika wangu wamesema kesho mimi nitakuwa tu nikiwawakilisha.
Ndio.
Mi kama msemaji nitakuja kuwawakilisha hapa.
Kwamba
Wao wamesema wapo tayari kwa kiasi chochote kile cha fedha kiwekwe hapa. Mtu yeyote na washirika wake ajikusanye huko, Ikingula anashinda. Ikingula anashinda Jumatano.
Aishinda ngapi?
Mimi hapa nawasilisha tu. Mimi si labda si, mimi nawasilisha.
Mimi ndo nitakuwa kanji. Odds naweka odds, yani odds nazo nitaweka.
Weka kabisa.
Nitaweka Jumatano hiyo.
Tuwekee kabisa odds na tupo tayari kuweka mzigo wowote.
Pale Yanga wanasema wengine wote tafuteni namba, Max Nzengeli ana namba.
Maneno mazito haya. Max pia uliangalia ile mechi ya kirafiki ile?
Nilikuwa nachungulia chungulia unajua. Kwa eneo ambalo nilikuwepo na majukumu ya kiofisi ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Nilikuwa nachungulia kidogo. Nachungulia kidogo.
Ulionaje?
Kijana alikaza msuli.
Max Mpia Nzengeli. Nadhani anajaribu kumwambia Chama kwamba hapa ili upate namba fanya kazi.
Inatakiwa kuvimba.
Fanya kazi.
Ukimwangalia Max Mpia Nzengeli.
Ndio.
Ukaja ukaangalia na kikosi cha watu ambao wanatarajiwa kwamba wanaweza kuwa mabingwa kwenye EFL, El Olama Football League, yani Kingula City. Unaweza kumfanisha na mchezaji gani pale?
Umeharibu. Unazungumza Kingula kaka na Max kweli?
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.